Kwenye somo la leo, naitwa Johaness John na leo tunalo darasa ambalo linahusu kwamba ni mambo gani hasa ambayo yanaweza kufanya uachwe na mpenzi wako kirahisi. Inawezekana mpo kwenye mahusiano lakini unakuwa unashindwa kuelewa hivi nikifanya nini hasa kinaweza kiwe ni chanzo cha kumkera mpenzi wangu na aone sasa kuna ulazima wa kuachana mimi. Kumbuka mahusiano yalivyo kwamba ni mke na mme, kunahitaji care sana kujua kwamba hisia za mwenzi wangu ni zipi, nini kinahitajika au nini cha kuacha ili kusudi tu ule utofauti usije katokea baina yetu. Sasa inawezekana ni sintofahamu kichwani mwako, uwezi unakuta haujui haswa ni nini kinamchukiza mwenzi wako. Kwa hiyo unakuta unafanya mambo wenda hakwambii, lakini anakuwa na hasira juu yako, anakuwa na roho ya kisasi juu yako, na anakuwa anajutia kwa nini kakupa nafasi kwenye maisha yake. Sasa kabla hayo yote hayajatokea kuja kuleta vitu kama hivyo, bora tujue kwamba ni nini hasa ambacho ukikifanya basi kitamkera mwenzi wako, ili tafuta namna ya kuachana nacho ili uzidi kufanya mambo mazuri kwenye mahusiano yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa kinawachukiza na kinakuwa ni chanzo cha kusalitiwa au kupuuzwa na mpenzi wako ni yule ambaye hana hisia za kimapenzi juu yako. Inawezekana mpo kwenye mahusiano lakini mwenzi wako hana hisia kabisa, haoni haja ya kushirikiana na wewe, kukusupport kwa namna yoyote au kuumia pale unapopitia changamoto yoyote. Kwa hiyo kama una mwenzi alafu huna hisia, amepitia maumivu, huna hisia juu yake, huwazi chochote, huwazi jambo zuri lolote kwake, amepitia magumu au yeye aidha anahitaji, ana uhitaji kwenye mfumo mzima wa kifamilia au wa tendo, wewe huwezi ukatimiza hisia zake. Jua sasa hapo ni chanzo cha kuja kuleta usaliti na utengano kwa wenzi. Lakini jambo la pili ambalo huwa ni chanzo cha kuharibu mahusiano huwa ni kupenda sana pesa. Kama ni mwanamke unapenda sana pesa, unauliza sana pesa, yani hauna muda wa kusema oh, sasa tufanye hivi, naona kwa sababu bajeti hii haijaenda sawa, basi tutumie hii fedha kwa ajili ya jambo fulani, la biashara. Wewe unataka tu utumie ile fedha, utumie fedha, utumie fedha bila kuangalia namna mnavyoingiza. Sasa hii huwa inawakera sana wanaume, na unakuta kwamba anachukia, anasema oh, nimeleta chuma ulete nini, au nimeleta mzigo gani, nimeleta mtu gani ambaye hajui na hatambui thamani wala haheshimu fedha. Sasa hichi kitu kinaweza kiwe ni chanzo cha utengano baina ya wenzi. Lakini jambo la tatu ambalo huwa ni chanzo cha utengano, chanzo cha kuharibu lile penzi na kufanya uachwe haraka ni ubahili uliopitiliza. Kama mwanaume we ni bahili na ni mbinafsi, yani tegemea kwamba asilimia kubwa mwanamke ataona hafai kuendelea kuishi na wewe kwa sababu yale mahitaji yake ya msingi anakuwa pati, atake nguo hatopata, apate mavazi hatopata, apate raha fulani kama mpenzi hatopata. Kwa hiyo sasa anaona inafikia hatua anaona kwamba this is not, how can it be? Hii ni kitu ambacho hakina faida yoyote kufanya, kwa sababu asilimia kubwa ya wanadamu wanapochukua hatua ya kufanya jambo fulani, aidha kuingia kwenye mahusiano, kuna side au kuna upande mwingine wa pili ambao unakuwa unalenga maslahi. Yaani usione kwamba umeingia kwenye mahusiano na mwanamke au mwanaume kwamba yule tu amekupenda hajalenga maslahi. Maslahi binafsi lazima yawepo. Sasa ikitokea yale maslahi binafsi yasitimizwe, ujue kwamba hicho ni chanzo cha kuachwa. Na maslahi yale binafsi kutimizwa sio mpaka 100%. Kuna 50%, 20, 30. Sasa lakini sije ikakosa tena. Sasa unapokuwa bahili na haujali hisia na mbinafsi, na maana pale unachokifanya ni 100% kwamba oh my God. So Huyo mwenzi wako atajiona kama ameingia sehemu ambayo sio salama. Lakini jambo la nne ambalo litafanya uachwe haraka wewe mpenzi ambaye umempata mwenzi, umempata mwanaume au mwanamke, ukiwa ni mtu ambaye ni msaliti, unagawa penzi nje, hauzingatii yale makubaliano ya kuishi nyie na kusaidiana nyie, ila sio kugawa na kutoa penzi nje, basi kitakuwa ni chanzo cha kutengana. Au yawezekana unamsaliti mpenzi wako kwa kwenda kumuongelea vibaya nje. Maelewano, umefanya jambo wote, lakini unakuwa ni mtu msaliti, unatoa taarifa za ndani nje. Jua hii ni hatari sana, kwa sababu itakufanya uzidi kuchukiwa na kuonekana kama umekuja kuwa ni mzigo na adui ndani ya familia. Lakini jambo la tano ambalo huwa linaongoza kuwatenga wapenzi wengi na wakafanya waachane ni ubishi. Ubishi au maneno mabaya machafu huwa ni hatari sana, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote anayetaka asiishi kwa amani. Amani huwa ni kitu ambacho kinatafutwa, furaha ni kitu ambacho kinatafutwa. Wenzi wanaingia kwenye mahusiano ili mradi wapate furaha, furaha za kimwili, furaha za kihisia, furaha za kimawazo, furaha za kazi. Sasa inapotokea ukamleta mwenzi alafu ni kama umeleta mpinzani, kama umeleta mpinzani wa ndoto zako, mpinzani wa hatima yako, mpinzani wa kila chochote unachokisema, unachokipanga, unachokizungumza, jua hapo inakuwa ni changamoto na hiyo ndoa haiwezi ikadumu. Lakini jambo la sita ambalo linakuwa ni chanzo cha utengano, chanzo cha usaliti, chanzo cha kuchukiana na kuharibiana maisha, chanzo cha kuachana kabisa kwa wanawenzi ni kutomcha Mungu. Ukiwa ni mtu ambaye haumchi Mungu, ina maana unashikilia yale mambo na misimamo ambayo haipendezi. Inawezekana unakuta maadili sio mazuri kwa sababu hauko hambo kwa Mwenyezi Mungu. Kumbuka, kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, chanzo cha mafanikio, chanzo cha kustawi, chanzo cha kuwa mtu mkuu. Kwa unapotokea kwamba haumheshimu Mungu, ina maana mwanadamu kumheshimu ni jambo gumu sana. Kumtii, usipomtii Mungu, ina maana kusikiliza na kuwa tayari kwa mazungumzo na makubaliano inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo anza kumtii Mungu na utaona ukistawi sana kwenye mahusiano yako. Lakini jambo la saba ni ulevi. Ukiwa ni mlevi, mpenda pombe, mtumia madawa ya kulevya, hakuna mtu atakuvumilia, kwa sababu unashangaa kuchukua maamuzi ambayo sio ya busara ni jambo la kawaida. Kutoa harufu mbaya unapozungumza na mwenzi wako, mpo kitandani au mpo kwenye mazungumzo, mpo sehemu yoyote, wewe ni mtu ambaye haeleweki, anatoa maneno mabaya, maneno machafu, maneno yasiyo na staha, kwa sababu umeshalewa, umeshaharibu mfumo mzima wa mzunguko wa damu ambayo inakuja kupelekea kuweza kukuwekea staha kama mwanadamu. Sasa inapotokea hicho kitu ukakikosa, jua ni rahisi sana kuachana na mpenzi wako. Lakini jambo la nane ambalo nashauri, hususan hili ni kwa wanawake wengi, ni umbea, usengenyaji, maneno maneno na hasira za ovyo. Hichi kitu ni hatari sana, kwa sababu hakuna mtu anamvumilia mtu mbea, hakuna mtu anamvumilia mtu msemaji mwenye maneno mengi. Kumbuka, maneno mengi huwa yavunji mfupa, na siku zote maneno mengi yanatangulia anguko. Unapokuwa ni mtu wa maneno mengi kuliko vitendo, ina maana kufanikiwa inakuwa ni kama ndoto, kwa sababu utajikuta muda mwingi ni maneno, mipango, maneno, umbea, na unatoa siri za ndani nje, wamezile nje, unawaambia marafiki kuhusu maisha yenu ya familia, unawaambia ndugu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuwa vinahitaji vibaki ni siri ya ndani. Haijalishi mnaumizana kwa kiasi gani, haijalishi muda mwingine mambo hayajaenda sawa, tulia, weka mambo yawe ni ya siri ya ndani kwa ndani, ili kusudi baadaye ya kwenda kuyasema nje, kaeni, jadilianeni, zungumzieni na hichi kitu, tafuteni suluhu, ila siyo kwenda kwa nje. Hii itasaidia sana ndoa yenu izidi kustawi, kufanikiwa na ilete matunda makubwa ambayo hamtojuta kuwa wapenzi. Nashukuru sana. Naitwa Johaness John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment. Na hii itafanya dunia nzima ipate jambo ambalo itaweza kuboresha mahusiano yao na maisha yao yazidi kung'ara, yawe almasi, yawe dhahabu, na yafanikiwe, na nyota yenu izidi kung'aa na kufanikiwa kila mahali.
Asante sana.